Karibuni tena Ganaz Media, kwa mara nyingine tena tunakuleteni yale yanayojiri katika ulimwengu wa soka, ambapo katika siku ya leo tutaizungumzia klabu ya Arsenal tu katika suala zima la usajili. Tafadhali sana kama bado huja subscribe fanya hivyo, utatupa nguvu kufanya kazi zaidi na kutoa kazi nzuri zaidi. Vile vile tufuatilie kwenye social media. Jina langu ni Mani Mohamed, kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukizungumzia usajili wa Arsenal. Lakini kabla ya usajili tuangalie yale yanayojiri klabuni. Tayari wachezaji ambao hawashiriki kwenye mashindano ya kimataifa wale wa Arsenal wameingia kambini kuanza mazoezi mepesi mepesi. Tukumbuke kwamba Arsenal itacheza mchezo wake wa kwanza wa pre-season ambao utakuwa unahudhuriwa na washabiki tarehe 24 mwezi huu. Lakini tunaamini kabla ya hapo Arsenal itacheza zile mechi zisizohudhuriwa na washabiki behind closed door, moja au mbili. Na tarehe 28 mwezi huu tutapambana na Manchester United, mechi ambayo itafuatiwa na mechi ya Liverpool siku chache baadaye. Kwa hiyo mtanange hauko mbali, Arsenal watarejea dimbani. Sasa tuingie kwenye masuala ya usajili. Tuanze na goalkeeper David Raya. Tutakumbuka kwamba kwenye kipindi cha mwisho tulichozungumzia masuala ya usajili tulisema kwamba itakapofika tarehe 30 Juni Raya atakuwa si mchezaji tena wa Arsenal, na kweli hilo limetokea, lakini katika mkataba wake wa mkopo kulikuwa kuna kipengele cha kuactivate kumnunua. Arsenal wametekeleza kipengele hicho, hivyo imelipa milioni 27 pound za Uingereza, na tayari Raya ni mchezaji wa Arsenal wa moja kwa moja kwa kununuliwa na si kwa mkopo tena. Kilichosalia ni kumtangaza rasmi tu. Kwa hiyo hiyo ni done deal. Tukiondoka kwenye suala la David Raya, mchezaji mwingine ambaye yuko njiani kuondoka Arsenal ni Albert Sambi Lokonga. Inasemekana Lokonga anaelekea Sevilla. Tayari Arsenal na Sevilla ziko kwenye mazungumzo ambapo kuna uwezekano wa moja kati ya mawili. La kwanza, Arsenal inataka kumuuza moja kwa moja. Kwa hiyo kama Sevilla wako tayari kulipa fees ambayo Arsenal wataikubali, kwa hiyo Lokonga anaelekea Sevilla. La kama hawalimudu hilo kwa sasa, Arsenal iko tayari kumpeleka mkopo kwa masharti mawili. Sio tu ule mkopo wa kumlipa mshahara, bali lazima kuwepo na kipengele cha kumnunua baada ya kipindi cha mkopo kumalizika. Hilo sharti lao la kwanza. Lakini sharti la pili, Arsenal inataka mkopo wa kulipia, sio mkopo wa bure. Kwa hiyo kuna kiwango fulani kidogo cha fees kitatolewa na Sevilla iwapo wako tayari kutumia huduma ya Albert Sambi Lokonga kwa msimu huu wa kwanza, na msimu ujao watalazimika kumnunua. Kwa hiyo hilo ndilo linalomhusu Albert Sambi Lokonga. Tukumbuke kwamba kwenye kipindi cha transfer kilichopita tulizungumzia swala la Lokonga kwamba alikuwa anafuatiliwa na Bayern Munich, lakini inaelekea Munich hawakuwa active sana au hawakuliendeleza swala hilo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa siku chache zijazo Albert Sambi Lokonga akaenda Sevilla na sio Bayern Munich. Uhamisho wa tatu ambao tunauzungumzia leo unamhusu center back wa timu ya taifa ya Italia na klabu ya Bologna, Riccardo Calafiori. Riccardo Calafiori yuko njiani kuondoka Bologna. Inasemekana klabu tatu ziko tayari kupata huduma yake. Huyu anacheza center back au anacheza center back wa kushoto au left back kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa klabu ambazo ziko interested na huduma ya Calafiori ni Juventus ya Italy, ambapo mwenyewe Calafiori inasemekana amewaeleza Bologna angependelea kwenda Juve. Lakini pia Chelsea wanamfuatilia. Sasa kila klabu ina kikwazo fulani. Kikwazo kwa upande wa Juve, Bologna haitaki kumuuza Calafiori kwenye klabu yoyote ndani ya Italy. Kwa hiyo Juve ina disadvantage hiyo. Kwa upande wa Chelsea, Bologna imeingia Champions League. Kwa hiyo Calafiori anataka pia kucheza Champions League. Kwa hiyo atahiari abaki Bologna kuliko kwenda klabu ambayo haipo kwenye Champions League. Kwa hiyo Chelsea watahitaji labda kutoa mvuto mkubwa sana kwa kutumia fedha kwa Calafiori ili kumrubuni kuweza kujiunga na klabu yao. Kwa hiyo Arsenal wana advantage kwamba wao tayari wamo kwenye Champions League na inafanya vizuri, tuseme ukweli. Arsenal iko kwa sasa hivi Kimpira iko more stable as a club kuliko Chelsea. Kwa hiyo kidogo kuna advantage kwenye competition hizo mbili. Lakini Calafiori ana tatizo moja kubwa sana. Atakuwa ghali. Kwa nini? Kwa sababu aliponunuliwa kwenda Bologna, ndani ya mkataba wake kuna kipengele kinachozungumza kwamba atakapouzwa tena, klabu iliyomuuza kwa Bologna, yani klabu ya FC Basel, itapata 50% ya mauzo. Kwa maana hiyo basi hili litasababisha bei ya Calafiori iwe kubwa sana. Ni center back mzuri sana, amecheza Euro 2024 na timu ya taifa ya Italy. Kwenye ile mechi ya mwisho alitolewa, aliumia, kwa hivyo akatolewa, na inasemekana hilo lilichangia sana kudhoofisha defense ya Italy na hivyo Italy kufungwa katika mchezo ule. Kwa hiyo bado tutaendelea kukuleteni taarifa zinazohusiana na center back huyu. Mwingine ambaye tungependa kuzungumzia siku ya leo ni Jakub Kiwior. Kwenye kipindi kilichopita tulisema kwamba AC Milan imemuulizia Jakub Kiwior. Situation ya Calafiori itasababisha Arsenal iwe more willing kumtoa Jakub Kiwior kwa sababu anacheza nafasi zile zile anazocheza Kiwior huyu Calafiori. Na kwa mimi namrate Calafiori juu zaidi ya kuliko Jakub Kiwior. Kwa hiyo iwapo hilo litatokea na Kiwior akaondoka, basi nadhani Arsenal itakuwa imefaidika zaidi kwa kurecoup fedha kutoka kwenye mauzo ya Kiwior na kupata mchezaji mzuri kuliko Jakub Kiwior. Lakini hili tuliangalia linakwendaje. Na inasemekana katika klabu kuna klabu ya pili imejitokeza na kumuulizia Jakub Kiwior, nayo ni Juventus. Kwa hiyo iwapo atakwenda Kiwior kule, kwa hiyo kuna uwezekano Juventus hawataendelea kufuatilia swala la kumsajili Calafiori kwa sababu wote wawili hawa wanacheza nafasi hiyo hiyo, yani center back wa kushoto au left back. Kwa hiyo hizo ndizo habari za usajili tulizokuwa nazo siku ya leo. Tutaendelea na kipindi hichi kadri taarifa zitakapokuwa zinatoka. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii na vile vile subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tukutane tena siku nyingine.